Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi darain, amin. Endelea na darasa ya kitabu cha Al-Adhkar an-Nawawiyya, tukiwa katika mwezi 22 wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nasema wa idha arada al-khuruja min al-Madina, sasa mtu akitaka kutoka Madina, wasafara, na akitaka kusafiri, naam, istuhibba, imependekezwa an yuwaddia almasjida birak'ataini, au wage msikiti wa Madina, msikiti wa Mtume sallam, kwa rakaa mbili. Tusikilize vizuri. Kwanza aingie kuwaga msikiti kwa kusali rakaa mbili, wayad'u bima ahabba, kisha ndo aombe yale ayatakayo aliyopenda. Wayad'u bima ahabba, na aombe kile ambacho yeye amependa. Wayusallimu kama sallama, kisha atalendea kaburi, atatolea salamu kama alivyotoa salamu. Thumma yati, sio thumma yati alqabra, kisha ataliendea kaburi. Thumma yati alqabra, kisha ataliendea lile kaburi tukufu. Fasallima kama sallama, atatoa salamu kama alivyotoa salamu mwanzo alivyofundishwa. Naam. Wayuida addu'a, na atarudisha dua zile alizokuwa amesoma mwanzo. Wayuwaddia an-nabia sallallahu alayhi wa sallam, na atamwaga Mtume sallallahu alayhi wasallam, atamwaga Mtume sallallahu alayhi wasallam, siku kaburini atamwaga Mtume wa Mwenyezi Mungu sana. Sema kule Mwenyezi Mtume sema na yote anakwenda kaburini kwake akimtolea salamu anasikia, na alikuwa mbali anafikishiwa. Mfano na maiti yoyote kokote anasikia pale akienda kutolewa salamu. Ndio maana akienda kutolewa khitabu, assalamu alaykum dara qaumi mu'minin, assalamu alaykum, kama mtu aliyo hai, amani juu yenu. Kwa hivyo Bwana Mtume sallam basi anasikia vizuri sana. Mara utaambua shirki. Haya, wayuwadi an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, atamwaga mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam. Wayaqulu, na atasema Allahumma la taj'al hadha akhira al-ahdi biharami rasulika wayassir li al-auda ila al-haramaini sabilan sahlatan bimannika wa fadlika warzuqni al-afwa wal-afiyata fi ad-dunya wal-akhirah waruddana salimin ghanimin ila awtanina aminin. Tusoma dua hiyo. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, la taj'al hadha akhir al-ahdi biharami rasulika, usijalie hii ndiyo kwamba ndio mwisho wa zama za kuonana mimi kuiona hii haramu ya mtume wako sallam, haramu ya Madina. Wayassir li, naam, usijalie maana Allahumma, ya Mwenyezi Mungu, la taj'al hadha akhir al-ahdi, usijalie huu ndio mwisho wa ahadi, biharami rasulika, kwa haramu hii ya mtume wako sallam. Wayassir li, nifanyie wepesi mimi al-auda, kurejea hapa, kurudi ila al-haramaini, kwenye haramu mbili ya Makka na Madina, nifanyie wepesi sabila salatan, njia iliyokuwa sahali, bimanika, kwa zema zako, yani kwa wema wako, wa fadlika, na fadhila zako, warzuqni, na uniruzuku mimi al-afwa, msamaha, wal afya, na afya. Afya sio kwamba ya afya kutokuumwa, afya hii maana Mwenyezi Mungu akukinge kila jambo ambalo litakudhuru, litakukera, litakuudhi, ndo afya. Ndio Mtume sallam amwambia Mwanaisha, salillaha al-afya, muombe Mwenyezi Mungu afya. Afya ni hivyo kutopatwa na jambo la maudhi, makero. Hii inakuwa shamili dua hii kwa dunia na akhera. Nakusanya kusema Allahumma inna nas'aluka al-afya. Hizi zimo ndani ya nyiradi katika Wirdu Latif, uradi wa Imam al-Haddadi radhiyallahu anhu wallahu wa nafa'ana bihi, utakuta ndani.
Haya basi, warzuquni, ruzuku mimi afwa, msamaha, wal afya, na afya, fi dunya, katika dunia, wal akhirah, na katika akhira. Warudana, na turudishe sisi, salimin, hali ya kwenye kusalimika, tusipatwe na maafa njiani, ghanimin, hali ya kwenye kughanimu, turudi katika safari yetu hii tumepata faida na safari yetu hii. Ghanimin, wenye kughanimu, kama watu walipata ngawira, walikwenda vitani wakashinda, wakapata vile vitu kutoka maadui zao. Naam. Ila autanina warudana, turudishe sisi salimin, hali kwenye kusalimika, ghanimin, hali kwenye kughanimu, wenye kupata ngawira, ila autanina, mpaka kwenye katika miji yetu, aminin, hali kwenye kuaminika, aminin, hali kwenye kuaminika. Tukapatwa na maajali njiani, tukavamiwa, yote ambayo kumkera msafiri katika safari yake. Fahadha akhiru ma waffaqani Allahu bijam'ihi min adhkari alhaji. Hii au huu ndio mwisho, na huu ndio mwisho aliye niwafikia Mwenyezi Mungu kwa kukusanya min adhkari alhaji, katika dhikri za hija, katika kitabu hichi cha al-adhkari. Wa hadha, na huu akhiru ma waffaqani Allahu, ndio mwisho wa yale ambayo aliyeniwafikia Mwenyezi Mungu bijami, kwa kukusanya hayo, min adhkari alhaji, katika dhikri za hija. Wa hiya, na hii hizi dhikri hizi zilikuwa ndani ya kitabu cha al-adhkar. Wa in kana fiha ba'dhu tuli, ingawa ndani yake, japokuwa ndani yake kuna baadhi imeonekana kwamba kuna urefu, binisbati ila hadha kitab, kwa mnasaba kitabu hiki. Unaona, mbona dua hii imechukua urefu, na imechukua urefu kweli kuliko dua ya milango mingine ya dhikri za hija. Wa hiya, na hizi adhkari, wa in kana fiha ba'dhu tuli, japokuwa ikawa imekuwa ndani yake kuna baadhi ya urefu, binisbati ila hadha alkitab, kwa mnasaba kitabu hiki. Fahiya, lakini hizo dhikri hizo mukhtasaratun, zenye kufupishwa, binisbati, kwa mnasaba, ila ma nahfadhu fi, kwa kile ambacho sisi tunakihifadhi ndani yake. Maana yeye kahifadhi mno nyingi sana Imam Nawawi. Ana kitabu inaitwa Al-Idahu, kimekusanya manasik al-haji wal umra wa ziyara, haya yote kwa urefu, na kitabu hicho kimezungukwa na wanazuoni wamekitia sherehe. Mfahamu? Huyu bwana akafanya kazi kubwa, Mwenyezi Mungu amlipe. Afanya kazi kubwa Imam Nawawi. Kakusanya hadithi zile 40 Nawawi, hadithi zile ajabu, hajaonekana mfano wake, manake namna ufundi wake alivyozikusanya zile hadithi. Kila hadithi ukiona hii hana budi Muislamu lazima ijue. Kila hadithi katika hadithi 40 Nawawi, kila hadithi mtu akiona hii hadithi muhimu kwa kweli, kazikusanya. Na kitabu hicho basi kimetoa sherehe na watu chungu mzima katika maulama rahimahumullah, na yeye mwenyewe kaitilia sherehe. Kila kitabu chake ni mubarak, kina baraka huyo bwana. Kila kitabu chake kina baraka, kimebarikiwa. Hata achukie watu wote duniani waamue sasa, kuanzia sasa sisi basi hatutaki tena vitabu vya Imam Nawawi, tutahakikisha tunavitia moto. Haisaidii kitu. Umma uliopita na zama zilizopita watu wamenufaika sana na Imam Nawawi kwa vitabu vyake. Kwanza sasa hivi watu wagome waseme hatutaki chochote sisi kufuata kuvitumia vitabu vya Imam Nawawi, haisaidii chochote. Haya, wallaha na Mwenyezi Mungu mafulu muqaddam, na wallaha basi na Mwenyezi Mungu alkarima, mpaji, maanake mkarimu kutoa. Nasalu, tunaomba, an yuwaffiqana, atuwafikie sisi, yuwaffiqa li taatihi, kwa taa yake kumtii. Wallaha, na Mwenyezi Mungu alkarima, mpaji, maana mtoaji. Nasalu, tunamuomba an yuwaffiqana, atuwafikie li taatihi, kwa kumtii yeye. Wa an yajmaa bainana, na akusanye Mwenyezi Mungu baina yetu sisi, wa baina ikhwanina, na baina ndugu zetu, fi dari karamati, katika nyumba ya karama ya karamu, nyumba ambayo Mwenyezi Mungu anawakirimu waja wake, nayo ni pepo.
Sisi tunaitikia amin. Hii dua kwamba Imam Nawawi anasema amin. Alafu anasema qad awdahtu fi kitabi almanasiki, na hakika nimeweka wazi katika kitabu cha manasik, kitabu cha mambo ya ibada hija ambayo kinaitwa al-Idahu. Nimeweka nini? Ma yale ambayo nimeweka wazi. Waqad awdahtu, na hakika nimeweka wazi fi kitabi almanasik, katika kitabu cha hichi manasik, yani kitabu cha al-Idahu, kitabu cha ibada ya mambo ya hija na umra na alifungamana na mambo hayo pamoja na ziara ya Mtume sallam. Nimeweka nini? Nimeweka wazi nini? Ma yale ambayo yataallaqu bihadhihi al-adhkari, yanafungamana na dhikri hizi, minatatimati, kutoka katika tatimati. Anataja masala alafu akatia mtu akasema tatimma, maana sasa kama kutimiza ile masala ndio tatimati, jamu ya tatimma. Walfuru'i, na furu'i matandu, yani matawi ndani anataja kitu alafu akasema far'un, far'un kama tawi ile imeshikana na haya masala yaliyopita. Alafu walfuru'i azaidati, ambazo kwa za ziada za kuzidi. Wallahu a'lamu bisawab, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye usawa. Walahu alhamdu, na shukurani ni zake, au himdi ni zake, au kila sifa njema ni zake. Wan ni'matu, na neema ni yake Mwenyezi Mungu. Watawfiqu, na tawfiq ni yake Mwenyezi Mungu. Tawfiq ni tawfiq, khalqu qudrati ta'ati lil'abdi, Mwenyezi Mungu kumuumbia taa mja ya kuweza kufanya taa. Khalqu qudrati ta'ati lil'abdi, kuumba uwezo wa kufanya taa, kumuumbia mja akaweza kufanya ibada. Kwa hiyo watu wawili hao wamekulia pamoja, wamesoma pamoja mpaka wamemaliza pamoja, lakini mmoja mara akawa kaelekea kweli kweli, watu wanafahamu vizuri watu, lakini mmoja akawa mwepesi, anatunga vitabu, mmoja anasomesha sana, mmoja anafanya dawa sana, huyo huyo anafanya. Ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, si hodari wake. Basi walahu alhamdu, shukurani ni zake Mwenyezi Mungu, wa ni'matu, na neema ni zake Mwenyezi Mungu, wa tawfiq, na hiyo tawfiq ni yake Mwenyezi Mungu, wal isma, na hifadhi, kumhifadhi mja ni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, amesema birakataini, kwamba nasema kwamba akitoka Madina anakitaka kusafiri, amependekeza ende msikitini asali rakaa mbili. Qala fi husni al-istishara yaqra'u fihima bi surati al-ikhlasi, atasoma sura mbili za Ikhlas, nayo qul ya ayyuhal kafirun na qul huwallahu ahad. Sasa rakaa mbili ikitaka kuondoka Madina, mambo ende msikitini ukasali rakaa mbili, si ndio? Basi rakaa mbili hizo utasoma Fatiha kisha qul ya ayyuhal kafirun katika rakaa ya kwanza, na rakaa pili Fatiha na qul huwallahu, ndio bi surati al-Ikhlas. Tasoma. Na tumesema mara nyingi mtu akiwa anaswali swala za sunna akawa anazisoma sura mbili hizi, anaandikiwa bara'atu minan nifaq, ametakasika na unafiki, hana unafiki. Swala zako za sunna hizi ambazo hazina sura zilizopokewa, wewe kama unasoma kul ya ayyuhal kafirun qul huwallahu, naandikiwa wewe umetakasika, umeepukana na unafiki. Unafiki ni ugonjwa mbaya, naudhu billahi min dhalik. Takiwa mtu ajikinge nao, ajiepushe nao, amuombe Mwenyezi Mungu amhifadhi asiingie na ugonjwa huu. Ugonjwa kubwa kuliko corona, unafiki. Unafiki ni ugonjwa mbaya kweli kweli, ndio umeenea ulimwenguni, unasumbua watu. Waislamu hawana raha sababu unafiki umepamba moto. Unafiki hakuna kingine chochote, tusitafute hilo wale, unafiki umepamba moto kweli kweli duniani. Ndio maana Waislamu hawana raha, hawana mashikamano, hawana umoja, hawana ukweli, imekuwa hawaamini. Yani unafiki huo umeingia kati. Sasa pia kelele tu corona corona, unafiki ndio ugonjwa limezonga ndani ya ulimwengu, watu wapambane nalo, wanaogopa corona kwa sababu ya corona mara atakufa. Unafiki mbaya, mtu kishakufa hata kabla ya kufa kwa sababu ya unafiki. Kisha pigwa muhuri zamani, kama atakufa basi moja kwa moja fi darki al-asfali minan nar, naudhu billahi min dhalik. Lakini corona anaweza akafa akawa sio mtu hapo motoni.
Gonjwa baya sana hili la unafiki. Sasa mtu ahifadhiwe. Anasema hapa wayadu min ba'di taqdimi alhamdulillah wa salatu wasalam ala rasulillah, kisha ombe dua baada ya kutanguliza kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume sallam. Thumma yati alqabra, hadha huwa almu'tamad, mu'tamad. Kisha aliendee kaburi, hii ndio mu'tamad. Nasema ndani ya sherehe eh? Kisha aliendee kaburi, hii ndio mu'tamad, ndio inategemewa. Nasema nasoma ndani ya sherehe, sawa? Hayo tuliyosoma. Waqala al-Kirmani, amesema al-Kirmani rahimahullah, yuqaddimu wida'ahu sallallahu alayhi wasallam ala tawdi al-masjidi birakataini, atatanguliza kumwaga Mtume sallam juu ya kumwaga msikiti kwa raka mbili. Qala Sayyidu Sumhudi amesema huyu Asidi Sharifu huyu Asumhudi rahimahullah, almashhuru, kauli kwa mashhur, khilafu ma qalahu, kinyume anachosema huyu Al-Kirmani rahimahullah. Mashuhuri ndio hiyo tuliyosoma juu. Kwanza uende msikiti asali raka mbili, aombe dua zake, kisha aende zake kaburini pale akasome yale yote alifundishwa nyuma kule na amwage Mtume sana sana. Tumefahamiana eh? So aende pale kwanza, kisha ndio asali raka mbili. Asali raka mbili kwanza, mtu ashike vizuri, kisha tena aende pale kaburini akafanye ziara, aombe dua, utaka amsalimie Mtume salam, amwage. Sawa? Tayib. Tayib. Wa anil Utba, natokana na huyu al-Utba, qala, amesema kuntu jalisan Kutuba Utba bidhambi al-ain iskan. Qala al-Ghazali fi Misbah al-Dhalam fi al-mustaghithina bi sanad al-anam bi sayyid al-anam fi al-yaqdati wal manam. Imam Ghazali katika kitabu Misbah al-Dhalami fi al-mustaghithina bi sayyid al-anam fi al-yaqdati wal manam. Ismuhu Muhammad bin Abdullah, huyu Utba jina lake Muhammad bin Abdullah. Wa fi shifa istiqami fi ziyarati khairi al-anam litaqi as-Subki, kitabu cha huyu Taqi as-Subki rahimahumullah. Al-Utba jina lake Muhammad bin Ubaidillah bin Amr bin Muawiya bin Amr bin Utba bin Abi Sufyan Sakhr ibn Harbi. Kana min afsahi nas, alikuwa katika watu walikuwa mafasaha. Sahibu akhbari, alikuwa mwenye habari hadithi, wa riwayati lil adab, na adab riwaya za adab. Anaitwa Aba Abdurrahman. Anasema huyu Itban nani Utba, anasema qala, amesema Utba huyu rahimahullah, kuntu jalisan inda qabri nabii sallallahu alaihi wasallam, wakati huo kuna faragha, nimekaa mimi kwenye mbele ya kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wamebahatika kweli kweli, wamebahatika watu wanakwenda pale, watu wanagaragara, wanaomba, wanalala. Leo hatuna nafasi hiyo tena. Yuko akambaa maskini kachoka maskini. Anasema fajaa arabiyun, akaja mbedui, faqala assalamu alayka ya rasulullah. Hawa mabedui hawa watu kama mtoka mashamba, ufahamu, ndio mshuka mjini huko, ubeduini anatoka huko majangwani ndani kwenye milima, akaja zake mjini sasa mwenyewe. Faqala asa, lakini wanakuwa na miujiza kweli kweli, wafanya jambo la upuzi, lakini ndani yake ikatokea manufaa makubwa. Mfahamu? Ikapatikana Sayyidina Abubakar Siddiq alikuwa anasema anapenda kuona mabebi wakati wako katika hadhara ya Mtume sallam waje wafanye miujiza yao, alafu patikane faida. Mfanya mambo ya kipuzi alafu ikapatikana faida kubwa, khairi kubwa ikapatikana ndani yake. Basi akaja huyu mbedui akasema, assalamu alayka ya Rasulullah, amani juu yako wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Sami'tu Allah ta'ala yaqul, nimemsikia Mwenyezi Mungu anasema, nimemsikia Mwenyezi Mungu tukufu anasema ndani ya suratu An-Nisa aya 600, aya 600, aya 64. Hapo ndio sura moja hiyo, aya 600. Unafahamu? Anasema aya 64 ndani ya suratu An-Nisa. Nimemsikia Mwenyezi Mungu anasema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Law walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha Wastaghfara lahum rasulu lawajadu llaha tawwaban rahima. Mmesikia Mwenyezi Mungu amesema maneno haya, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaja kaburini kwa Mtume baada ya kutoa salamu, kisha akamwambia Mtume neno, anasema samitu, anasema salamu alayka ya Rasulullah, amani juu yako ewe mtukufu wa daraja, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Samitu llaha, nimemsikia Mwenyezi Mungu tukufu yakula, anasema walau annahum idh dhalamu anfusahum, lao hakika wao wamezidhulumu nafsi zao, jauka, wakakujia wewe, wakawa wamekujia wewe, fastaghfirullah, wakamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, wamekuja kwako mbele yako, wasema kuja msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Wastaghfara lahum rasulu, na wakamtaka msamaha, akawatakia msamaha wao watu hao, ar-rasulu, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wastaghfara lahum rasulu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatakia istighfar. Wao wamekuja pale mbele ya Mtume wakaomba istighfar, Mwenyezi Mungu tusamehe sisi makosa yetu. Alafu na Mtume naye akaingia kati, naye akasema ya Rabb, wasamehe hao wamekuja kwako wanataka msamaha. La wajadu llaha tawwaba rahima, watamkuta Mwenyezi Mungu watamkuta Mwenyezi Mungu tawwaba, mwenye kukubali toba, rahima, mwenye huruma, mwenye sikitiko mno tena. Akaendelea kusema yule mbedi baada ya kuitanguliza aya hii akasema, waqad jituka, na hakika mimi nimekujia wewe, mustaghfiran min dhambi, hali yako mwenye kutaka msamaha kutokana na dhambi zangu, mustashfi'an bika ila rabbi, hali ya kuwa mwenye kutaka maombezi kwako wewe kupitia ila rabbi, kuelekea kwa Mola wangu. Thumma anshaa, kisha akaingia au akaanza yakulu akisema, ya khaira man dufinat bilqa'i a'adhumuhu fataba min tibihi alqa'u wal akamu nafsi alfida'u liqabri anta sakinuhu fihi alafafu wa fihi aljudu wal karamu. Kisha wengine wakaijalizia jalizia hii wakasema, anta alhabibu alladhi turja shafa'atuhu inda almaqami idha ma alkhalqu tazdahimu anta shafi'u alladhi turja shafa'atuhu inda sirati idha ma zallat alqadamu fakun shafi'i idha ma kuntu fi janathin wasitu dhaifakum wa dhaifu muhtaramu. Alafu akasema laulaka ma khuliqa shamsu wala qamaru wala samaa'un wala lawhun wala qalamu wasahibaka fala ansahuma abada minni salamu alaihim majara alqalamu. Allahumma salli wa sallim alayhi. Watu wakaunganisha wanasema, huyu mbegu anatushinda sisi kama hivyo, hawajakubali tena wengine. Wakajalizia jalizia maneno, anasema mbegu maneno makubwa, tunaona kama watu wana upuzi upuzi. Sikiliza maneno, anasema ya khaira man dufinat, ewe mbora yule ambaye imezikwa bilbiqai, katika hii kawanda hii ardhi iliyokuwa imekaa tambarare haina mwinuko, a'dhumu, mifupa yake imezikwa, fataba min tibihinna alqa'u wal akamu, ikatengea ikawa nzuri kwa sababu ya uzuri mifupa hiyo, alqau, ardhi ile ilikuwa pale, wal akamu, na milima, ardhi na milima yote ikawa mizuri. Mtu akiingia Madina anasikia raha, kila anakwenda hija, anakwenda akaingia Maka, akaingia Madina, basi kila anakwambia Madina nimependa, hali ya hewa yake nzuri, watu wake wazuri, Madina anasikia raha, Madina hadha, Madina kadha kadha. Sababu nini? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo pale, kazikwa sallallahu alaihi wasallam. Alafu akaendelea kusema yule mbebe yule, nafsi alfidau, nafsi yangu mimi naigomboa, nafsi yangu naigomboa, liqabri, kwa kaburi, anta sakinu, wewe ni mkazi wa kaburi hilo, fihi, ndani ya kaburi hilo, alafafu, wa fihi aljudu wal karamu, fihi alafafu, manake ndani ya kaburi kuna mtu dhul afaf, yule aliyejizuia na mambo ambayo ni machafu machafu hayatakiwi, naye ni Mtume sallam. Mfahamu eh? Waljudu, na dhul judi, mwenye upaji, mpaji, ukimwendea kumuomba hakunyimi, sallallahu alaihi wasallam. Wal karami, ana karam, kirimu, ana kirimu sana. Wengine wakaendelea kutaja wakasema, anta alhabibu alladhi turja shafaatuhu, wewe ndiye mpenzi yule ambaye inatarajiwa maombezi yake, inda almaqami, kwenye makamu mahmudi siku ya Kiyama, watu watakuwa ndani ya shida kubwa, muda mrefu, inasemekana kama miaka 40. Siku ile sio miaka 40, muda mkubwa ile ni miaka 40 baina ya nafkhatul ula thania, lakini muda mrefu siku hiyo utakaa watu kila mmoja aona mbona imekuwa dhiki, hatujijui tunaelekea wapi, bora pahukumiwe hapa watu wajijue kama peponi peponi, motoni motoni, naudhu billahi min dhalik. Watu watakuja kumhimidi kila atakayemwendea, watu watamwendea Nabii Adam, Utasema mimi mwenyewe na makosa yangu leo. Atawaenda na mitume wengine waliojaliwa kuendewa, kila mmoja atasema maneno, mimi na makosa yangu bwana, mpaka mwisho atashinda, anasema nendeni kwa yule bwana yule Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakimwendea atasema ana laha, ana laha, mimi leo ndo mwenyewe kwa hii shafaa, hii shafaa mimi ndo yangu hasa leo hii. Sasa yule alikuwa anasema hapa duniani mtume sasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa na mtu mwingine, hebu siku hiyo ajitokeze naye awe sawa na mtume kwa mambo haya. Watu wanafanya machezo, maneno mengine ni kufuru kwa fupi, lakini sisi hatuiti makafiri hawa, lakini tunasema maneno mengine kama haya ni ya ukafiri, kukufuru. Mtu kusema mtume sallallahu alaihi wasallam kama mtu mwingine, akikusudia kama ni jinsi ya binadamu, kwa kusudia hapo sawa, lakini kutaka kumfanya nyinyi mnataka kumtukuza huyu basi ni binadamu tu kama bana, itakuwa kaingia kwenye matata kweli mtu. Kwa hivyo basi anasema anta alhabibu alladhi turja shafaatu, wewe ni mpenzi ambaye inatarajiwa maombezi yake inda almaqami, kwenye makamu hiyo, makamu makubwa ambayo asa rabbuka yab'athaka, asa yab'atha rabbuka maqama mahmuda. Mwenyezi Mungu hakika atakuja kukufufua katika makamu yenye kuhimidiwa, watu wote toka mwanzo mpaka mwisho watamhimidi Mtume sallam, kumshukuru, ambao wewe umetuokoa pakubwa hapa. Sasa hivi hisabu ianze hapo, kwa watu wameshangaa hawana la kufanya. La yatakallamuna illa man adhina lahu rahman, hakuna atakayesema yoyote ila yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa idhini, na ndio Mtume sallam atakuwa kwanza sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo idha ma haqu inda maqam idha ma alhaqu tazdahimu, watu watapokuwa wanasongana, watu wengi watasongana. Tazama sasa hivi tutaweza wapi sisi? Mwenyezi Mungu atufanyie takhfifu, atuokoe na vishindo na vitisho vya siku hiyo. Hapa tu pengine unaweza kuingia pahala kukutana na ghasia za watu, ikawa nafsi yako imechoka kusema no, sijui ilikuwaje nikaingia hapa mimi kwenye kundi la watu, kama msukumano msukumo huku ngushwa huku, mara mtu kaumizwa hichi, mara kaibiwa hichi. Sasa wewe fikiri, wewe viumbe vyote vitakutana wakati mmoja pahala, unasawiri vipi katika akili yako hilo hiyo zahma itakuwa kubwa? Basi wa idha mal khalqu tazdahim, pindi utapokuwa viumbe wanasongamana hapo. Alafu akasema anta shafiu alladhi turja shafatu, wewe ni muombezi yule ambaye inatarajiwa maombezi yake. Inda sirati idha ma zallat alqadam, wakati sirati ile njia kuelekea peponi, chini kuna moto wa jahannam, njia ile ni nyembamba kama kali ya upanga, kwa hadithi ya Mtume sallam, alafu nyororo kama nywele vile, watapita watu, hakuna njia mkato, njia ndio hiyo. Wa in minkum illa wariduha, hakuna yote ila lazima ataipita hatman, lazima, manake hakuna njia ya kichochoro, lakini kuna atakayepita kalbarq, kama umeme unatoka juu unapopiga pap, kuna mtu atapita pop. Zamani kishafika kizingitini kwenye milango ya pepo, kuna atakayepita kama farasi, kuna atakayepita kwenda hivyo mpaka kuna atakapopita kwa njia ya kusota. Na sallallahu alafia, Mungu atuvushe kwa salama. Hiyo njia ipo. Kuna watu wasema hakuna njia hii. Kuna watu wasema hakuna njia hii. Njia ipo bwana. Naam, na Mtume salama akaisimulia, alafu na Qur'ani ndio hivyo imetueleza. Kisha anasema idha mazalat alqadam, hapo pala hapo kuna nyayo zitateleza ziporomoke motoni, na billahi min dhalik. Bali wengine watashikwa sana makoleo, kuna makoleo chini yale. Wewe bwana mbona unachelewa, njoo kwanza avutwe, naudhu billahi min dhalik. Alafu anasema fakun shafi anta shafiu alladhi turja shafatu inda surati idha ma zallat alqadam, pindi nyayo zitapokuwa zinateleza za watu. Alafu akasema fakun shafii idha ma kuntu fi jadathin, kuwa muombezi wangu mimi nitapokuwa kwenye kaburi mimi. Huyo niongeze, anasema kuwa muombezi wangu nitakapokuwa kwenye kaburi mimi. Wasitu dhaifakum, na nitakapokuwa mimi ndo mgeni wenu nimekuja. Wa dhaifu muhtaramu, na mgeni kaida yake uheshimiwa, akakirimiwa. Wa dhaifu muhtaram. Alafu akasema laulaka ma khuliqat, haya maneno sasa shirki tupu hiyo. Laulaka ma khuliqa shamsun wala qamarun wala samaun wala lahu wala qalamu, lau si wewe basi ingeumbwa mbingu na ardhi. Sallallahu alaihi wasallam. Wala samau la laulaka ma khuliqa shamsu wala qamar, usingeumbwa jua wala mwezi, wala samau wala isingeumbwa mbingu, wala lahun wala lahu ile lahu mahfudh, wala qalam wala kalamu ile inaandikwa kwenye lahu mahfudh.
Sallallahu alaihi wasallam. Na maneno haya vipi? Ndio sawa sawa, haina shaka. Kwa sababu Mungu kakadiria aje Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio vikaletwa vyote. Sasa ingekuwa kama siku ya Mtume tena vingekuwa wapi? Alafu akasema sahibaka fala ansahuma abada minni salamu alaihim majara alqalamu, na sahibu zako wawili waliokuwa hapo kaburini, naye ni Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar radhiallahu anhuma wardahuma, fala ansahuma abadan, siwasahau milele mimi watu hao. Minni salamu alaihim majara alqalamu, mimi natolea salamu muda kalamu inafanya kazi inaendelea. Kalamu hiyo inafanya kazi kwenye Lauh Mahfudh au kalamu imekusudiwa hii, Allahu aalam. Haya ndio maneno ambayo mtu akienda kaburini kwa Mtume si vibaya hata kuisoma kasida yote hii, bali watu wana kasida buda ndio kusoma pale, wengine wasoma Budharia, wengine alichokuwa nacho kichwani mtu aende akatoa sali na Mtume hapo sallallahu alaihi wasallam, atafurahika mwenyewe, atasema ah, kweli huyu kaja kunyenyekea. Mtu yote ukimsifu anafurahi, kwani tena alafu kukosesha wewe. Yule Kaabi bin Zuhair kamsifu Mtume sallam baada ya kuwa alikuwa adui mkubwa wa Mtume sallam. Mara nyingi tueleza kufika pale akamwambia bwana unaonaje? Baada ya kushatangazia Mtume katika Fatih Makkah, katika watu ambao walikuwa hawajasamehewa Kaabi bin Malik. Yoyote atakayempata ati Kaabi bin Malik, Kaabi bin Zuhair. Astaghfirullah, Kaabi bin Zuhair. Mimi hata kufikiri siku ni sio Kaabi bin Malik, Kaabi bin Zuhair. Kaabi bin Zuhair. Huyu alikuwa ni katika watu wakimshambulia Mtume sana kwa mashairi. Basi Mtume siku ya Fatima akasema huyu bwana atakayempata kichwa chake halali yake. Ndugu yake wa kike akasema bwana wewe unajua Mtume kisha kutangazia kadhaa sallallahu alaihi wasallam, lakini nakushauri bora nenda kamuombe msamaha. Huyu bwana mpole mno, msamehevu mno. Akanyatia nyatia Madina msikitini kiza kiza kile mpaka akafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtolea salamu. Baada ya kumtolea salamu akamwambia, je bwana unaonaje akikujia Kaabi bin Zuhairi hapa akakutaka msamaha vipi? Anasema nitamsamehe mimi. Akamsamehe, akamwambia mimi basi Kaabi bin Zuhair. Kaabi bin Zuhair akamsamehe Mtume sana na akasilimu pale pale. Alafu akatoa kasida yake bana Tuswali, akamsifu Mtume sana, akatoa kishali chake Mtume sana, watu wanakiotea hicho kishali akipate Akampa, akamtunza. Kama nini, kafurahika na zile sifa alizomsifu Mtume sana ni zake. Sasa wewe ende kaburini msifu Mtume alafu utaki akuombee alafu akunyime sallallahu alaihi wasallam? Hasha, haiwezekani Mtume akunyime shafaa yake na maombezi yake sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu aturuzuku shafaa yake, tupate shafaa yake hapa hapa duniani na makaburini na akhera, tupate shafaa yake. Na hilo kwa Mwenyezi Mungu linawezekana. Mwenyezi Mungu tunamuomba atupe shafaa kwa kupitia Mtume sema hapa hapa duniani Mwenyezi Mungu atusamehe, na makaburini mwetu Mwenyezi Mungu atusamehe kwa kupitia kwa Mtume sallam, na akhera ikifika siku ya Kiyama Mtume asimame sallam atuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo baada ya kusema maneno haya yule mbedui qala, akasema huyu Utba alipokea kisa hiki, thumma nsarafa, akaondoka yule mbedui. Anasema fahamalatni ainaya, akapatwa na usingizi pale pale, pap, ghafla kidogo usingizi ukamchukua, yakanichukua mimi macho, maana akalala. Faraitu nabia sallallahu alaihi wasallam fi nawm, nikamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kaburini, nini pale pale katika usingizi. Faraitu nabia sallallahu alaihi wasallam fi nawm, nikamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wamuona Mtume kama sara. Sisi kunakucha kukizama jua kila siku tunaotea jambo hili hatujalipata bado. Mwenyezi Mungu aturuzuku tumuone bwana huyu usingizini, kimacho macho. Kimacho macho anaonekana kiwaziwazi, anaonekana Mtume macho macho waziwazi. Ukikubali sikubali sio kwako. Watu wanamuona hivi hivi hayana Mtume sasa. Watu wamekwenda kaburini hapa Alimamu Sayyidina Imam Haddad radhiallahu anhu. Watu kwenye kaburi wamezonga. Imam Haddad Sharifu bwana, yeye ni katika vijukuu vya Mtume sallam, wajukuu wa Mtume, lakini kaona kumezonga kaburini, kakaa huko kwa nyuma huko. Akasema asalamu alayka ya Rasulullah. Ikatoka sauti ndani ya kaburi, tumbaku sikiliza nzuri. Mfahamu eh?
Ikatoka sauti kwenye kaburi la Mtume sallam, wa alayka salam ya Sheikh taqaddam. Ikajua wa alayka salam, akaijibiwa Imam Haddadi, akaambiwa taqaddam, njoo huku, tangulia, njoo huku mbele. Watu wakitazama nyuma wanamuona Imam Haddadi. Imam Haddadi ni bwana mkubwa huyu, imamu adhim, ambao watu wake katika mji wake watu wakimdharau, wakimwona huyu kipofu haoni, wakiona hana lolote, na wakiwacha watu huko miji wakumfuata yeye Imam Haddadi. Ameitwa Qutb al-Irshadi wa Ghawth al-Bilad wal Ibad, Qutbu bwana wa kuongoza watu, wa Ghawth al-Bilad wal Ibad, akinusuru miji na waja na viumbe, akipanda majabali kwenda kulingania watu, na filhali ni kipofu, kapata upofu kutoka umri wake ana miaka 4. Imam Haddadi. Na vitabu vyake vyote hivi unavyoviona vya kitasawuf ni vitabu vya imla. Yeye anasema imla inaandikwa, na hadithi zote alizozitumia ndani ya vitabu vyake hakuna hadithi dhaifu wala hadithi zote ziko sahihi. Hadithi yote ikimtatiza anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumbaku ya pili muayana hivi hivi anamuuliza, hii hadithi kweli inatokana na wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mafahamu, anajibiwa naam, kama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndiyo hadithi sahihi inatokana na mimi. Imam Haddadi huyo. Sasa alipofika kwenye kaburi la Mtume akasema assalamu alayka ya Rasulullah, akatakiwa wa alayka salam ya Sheikh. Kaitwa Sheikh, pamoja mjukuu wake mmoja akamwita Sheikh Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taqaddam. Watu kama hao ambao wako na nyoyo safi, huu ni moyo safi, ndio mtu anafanya anatokea mambo kama haya. Wewe ukiona kwamba haiwezekani, ni wewe mwenyewe tunaona haiwezekani. Yuko mwingine alimamu Hamid bin Umar, huyu akikaa akiswalisha watu akisoma tahiyatu wal mubarakatu salawatu tayyibatu lillahi, assalamu alayka ya Rasulullah, anatakiwa wa alayka salam. Ikawa sasa watu wanasikia sauti hawajui nini, wanasema sauti ya Mtume sallam. Ikawa sasa watu wanaenda kusali nyuma yake wapate kuisikia sauti ya Mtume sallam. Tumbaku ya tatu hiyo. Waliokuwa wameziba ziba pua utapata kupiga chafya uzuri leo. Fahamu vichwa vinauma pia, ukipata tumbaku kichwa kinafunguka. Maumivu yanaondoka. Au upate flu, maana upate flu pia na kusababisha kichwa kinauma. Hizi kali kali kweli, lakini kweli zimetokea. Kali kali kweli, si maswala. Akitoa assalamu alaykum kwenye swala, assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alayka salam, wa alayka salam. Huyo Hamid bin Umar mwanachuoni mkubwa sharifu naye pia tukawa jukuu zake Mtume sallam. Kuna mambo mengi kama haya bana, kwa sababu nini? Ya kumuadhimisha kikweli kweli Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Haya, kwa hivyo thumma sarafa, akasema mimi nikamuona Mtume sallam, alichokiona kumuona Mtume sallam mbele ya nini? Faqala li, Mtume sallam akamwambia huyu Utba, anasema qala, akasema Utba, thumma sarafa, akaondoka yule mbebi. Fahamalati ainaya, yakanchukua macho yangu, nikapata na usingizi. Faraitu nabii sallallahu alayhi wasallam, nikamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam fi naumi, katika usingizi. Faqala li, Mtume sallam akanambia, ya Utba, Utba we, ilhaqil a'rabia, nenda kukutana naye huyu mbebi huyu, fabashirhu, mpe bishara, bi anna Allah ta'ala qad ghafara lah, kwamba hakika Mwenyezi Mungu mtukufu amemsamehe huyu madhambi yake, qad ghafara lah. Na ndoto ipo ya kumwota Mtume sallam. Mtume sallam anasema mar'ani fil manami faqad ra'ani haqqan, yule alioniona mimi, alioniota katika usingizi akaniota akaniona, hakika ameniona haki, ameniona sawa sawa mimi. Fa inna shaytana la yatamathalu bi, hakika shaytani hajifananishi na mimi. Shaitani atajifananisha na atakujifananisha nao, lakini kujifananisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam haiwezekani. Kwa hivyo mtu akimwona Mtume sallam huwa kamuona kweli, na mtu achukue hadhari kwamba akaota ndoto zake huko alafu ajije kusema kamuona Mtume sallam, kumbe si Mtume, ajue kafanya ifkum mubin, uzushi mbaya tena uliokuwa dhahiri, atakuwa na makosa makubwa. Manake hizi ndoto ni sehemu kama ni minan nubuwa, kama ni ilhamu Mwenyezi Mungu anampa mtu. Sasa ukiwa mtu ananasibisha anasema ile nimemwona Mtume za sallam kavaa kilemba cha kijani, pembezoni mwake kuna masahaba, akaniita mimi akanisogeza au hivi hivi, kumbe uongo kumuona ni makosa.